Ojwang ukiwa kwenye kaunti hiyo ya Homa Bay. Tuelekee kwenye kaunti ya Kajiado. Maafisa wa mamlaka ya ushuru nchini KRA wanayazuilia malori mawili katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, yaliyonaswa yakisafirisha kemikali ya ethanol kutoka Tanzania kwa njia ya magendo. Inadaiwa kasha hiyo ingesababisha serikali kupoteza mapato ya shilingi milioni 35. Maafisa hao waliodokezewa na umma walinasa malori hayo yaliyokuwa na nambari bandia za usajili katika mji wa Kimana, kilomita 20 kutoka mpaka wa Tarekea. Kila lori lilipatikana likiwa na nambari za Kenya na Tanzania, na inadaiwa mabamba yalikuwa yakibadilishwa kwa ajili ya kuwachanganya maafisa wa mamlaka KRA. Dereva mmoja alishikwa huku wengine waliokuwa ndani wakifanikiwa kutoroka. Dereva huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Loitoktok kusaidia katika uchunguzi.
Maofisa wangu wenye wamesimama nyuma yangu hapa, tukashirikiana nao tukaweza kushika hiyo ethanol kule station ya mwisho huko karibu na Emali, kabla ya hiyo gari kuingia kwa barabara ya Mombasa Road. Mpaka saa hizi mwenye hiyo ethanol, mwenye hiyo gari pia hajajitokeza.